Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kupitia nafasi zote tumetenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize, tuko hapa na Jeshi Yao Yao. Harmonize anakuambia kwamba sasa hivi yeye hapa mjini huu ni wakati wake. Yaani huu ndo wakati wa Konde Boy. Kama kuna watu ambao walifanya vizuri na walitrend kwenye mtandao kwa kila kitu, watu walikuwa na nguvu, walikuwa na ushawishi, lakini anakuambia kwamba hiki kipindi sasa, yani hizi zama ni za kwake Konde Boy. Anakuambia yeye ndo msanii pekee ambaye asipomuongelea mtu basi hatrendi, au asipoongelewa yeye yule mtu anayemuongelea hatrendi. Kwa maana yake yeye ndo sasa ni trending setter, yani mtu ambaye anatengeneza watu waweze kuingia mjini, watu waweze kutoka mjini. Asipokuongelea maana yake unatoka mjini, akikuongelea unaingia mjini. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya hicho kitu ila ni yeye tu Konde Boy. Na hapa watu wengi wameweza kuhusisha kwamba Kajala ni kama vile ujumbe pia unamhusu, lakini vile vile Diamond Platnumz ujumbe huu unamhusu kwa sababu Diamond pia anakuwa anaonekana pia ni mtu ambaye anakuwa anaandika vijembe kwenda kwa Konde Boy. Lakini Kajala pia sasa hivi kulingana na maelezo ya huyu Harmonize ni kama vile Kajala kapotea kwa sababu hapewi kiki tena na huyu mshikaji. Yeye amekuja kuposti ujumbe kwenye page yake ya Instagram kwenye story, anasema kwamba hizi ni nyakati za Konde. Imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo, jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Ujue hakihitaji nguvu kubwa. Kama ni kama kitomhusisha Harmonize, basi ujue hakihitaji nguvu kubwa. Akisema kwamba I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia huwasikii tena, na unajua watu wangapi unawajua kupitia mimi, star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza funga naye ndoa. Yaani star ambaye ana vigezo kama vya kwake, manake huyo star awe na nguvu ya kuweza kuzungumziwa, lakini pia akizungumza yeye anakuwa ametengeneza trending kwa huyo mtu ambaye anamzungumzia, huyo mwanamke, huyo star, basi yeye ndo anaweza kaolewa na Konde Boy. Kwa hiyo nakwambia kwamba jiulize ni watu wangapi ambao sasa hivi havizungumzii, lakini wale watu hawazungumzii wameshapotea. Kina Ichibaba wameshapotea, kina Sara ameshapotea, na kina Wolper pia, wanani wote ambao washakutembea na Harmonize na Harmonize ashaacha kuwazungumzia, basi wameshapotea. Vijana wake wale ambao walikuwa pale kina Kili, Chidi, Angela, nani wote wale anaamini wameshapotea kwa sababu hataki kuwazungumzia tena. Akizungumza tu wanarudi mjini. Yeye ndo anakuambia hivyo. Wasema Nyandundo ana mdomo sijui yupoje jamani, ila huyu jamaa ana shida kweli kweli, ana mdomo mno. Wasema kila siku anasema wanaomtetea Harmonize ni wa Makonde wenzake walokuja mjini na magari ya korosho. Wasema ni mshamba sana huyu jamaa, pia renji na muuma mno. Yaani huyu kila siku ni kurusha tu maneno maneno. Yaani katika watu ambao hawajielewi, alafu pia umri wake unaonekana ni vitu ambavyo anashindwa kujicontrol. Anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kweli kama wewe ndo kila kitu, unaongea nini sasa? Siwache tu vitendo vijionyeshe. Kila siku wewe ni kuandika tu makala kwenye peji yako ya Instagram. Wewe mwache hizo mambo. Wasema yeye ndo asikiki, nyimbo mpya akafanya remix na msanii mkubwa, ila mpaka sasa hivi watu wapo bize na nyimbo watu wako bize na nyimbo za Nyandundo. Wasema Konde bado ana chembechembe za mapenzi kwa Kajala. Hapo kaona tu Kajala kapost jana iPhone 15 akanunuliwa na basha lake, ndio maana maneno yamekuwa ni mengi sana. Yaani kifupi ni kwamba jamaa haja move na bado anampenda mwanadada Kajala Masanja. Ataumia mno mpaka mwisho. Asema ache wivu jamani. Huyu kaka ni mshamba sana, hana lolote. Mwenzie katulia, yeye ndo anateseka, anakaribia kuchizika kwa walai tena, si utani. Tushamchoka na wivu wake na bado hajasema mpaka aseme. Anajitekenya mwenyewe huyu jamaa, ni ameisha kweli kweli. Ila kweli bana, Konde Boy ni trending setter siku hizi. We naye makalio, we naye kweli makalio yako Umekaa kabisa unakuwa unamposti huyu mwanaume, unahisi anaandika kitu cha maana. Harmonize anaga chochote cha maana cha kuandika zaidi ya kuandika majungu, halafu inaonekana bado anampenda Kajala Masanja. Ukiona mtu anakuwa anamzungumza kila siku kitu kile kile, basi ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa. Huyu ni mshamba, yeye anatumia sana, anaumia sana kuhusiana na Kajala. Wasi kwamba kwanza hana akili, itajwe bandari hajahusika, haya umeme haujahusika. Kajala na mwanae mpaka wana iPhone 15 na nchi inajua, imejua ajiheshimu sasa hivi, hata mziki wake umebuma. Wasi kwamba tuzo ameshindwa kuchukua, sasa amekuwa mchambaji tu wa Instagram. Wenzake wanachukua tuzo na bado wanaendelea kufanya vizuri kwenye kila engo. Wewe sasa ni maneno tu na majungu yasiokuwa na maana wala tija yoyote. Wasi kwamba ukweli ni mchungu, si kweli wana wamezima mashoga zako, lakini sisi bado tunaendelea na taarifa zetu kama kawaida. Kweli kabisa, siwasikii tena penye ukweli, lazima tuongee. Kajala pamoja na Paula hawasikiki tena. Wasi kwamba mliyataka wenyewe, kwani uongo? Wasi kwamba move on my dear. Sio kwamba kachizi wanaume wanaongeaga ovyo ovyo. Kutembea na mwanamume wa hivi ni kazi sana. Tujifunze kuangalia vitu vingine vya kutembea navyo, maana huyu unatembea naye afu unakuja kudhalilika, ya nini yote hayo? Ila Harmonize inzi ni mshamba sana. So kwamba eti ndoa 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 gani? Maana Hamisa akamchomolea, wasema akose akafunge ndoa na mizimu ya kwao, lakini sio ndoa kweli kweli. Mwanaume kama huyu akikoa ni baraa, yani anagubula kutosha, sio hawasikiki. Wewe ndo hawaingii wala usikiki mjini. Konde, huna chochote kipya cha kutushawishi mashabiki. Wasema ameishiwa, anatapatapa tu, but yeye ndo hasikiki hapa mjini. Yani hana mbinu yoyote, wenzake wanapiga shows, yeye yupo tu na maneno maneno na majungu yasiyokuwa na maana kichwa wala miguu. Atulie tu, avumilie, nyota yake imeshafikia tamati. Mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujiakisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.